In terms of really moving forward this process, it would appear that we are at a deadlock.
Kukiri kwa Bensouda kwa ushahidi alionao hautoshi kumfungulia mashtaka Rais Kenyatta au hata kumfunga, kuwa angehitaji muda usiojulikana kuweza kutafuta ushahidi zaidi na kuwa hana uhakika kuwa ataupata ushahidi anaohitaji au hata akiupata utatosha, kuliarifu uamuzi wa majaji kutupilia mbali ombi la Bensouda la kutaka kesi hiyo kuahirishwa kwa muda usiojulikana. Na hivyo uamuzi kwa ikiwa kufikia Jumatano Bensouda hataonyesha kuwa amepata ushahidi wa kutosha kuanzisha kesi hiyo, basi atakuwa hana budi kumwondolea mashtaka Rais Kenyatta. Hata hivyo, iwapo Bensouda atamwondolea mashtaka Rais Kenyatta, ana uhuru wa kubadilisha mashtaka hayo na kuleta kesi mpya mahakamani akitumia ushahidi atakaopata. Majaji walikubaliana na malalamishi kutoka kwa mawakili wa Rais Kenyatta kwa kuendelea kuahirisha kesi hiyo kuna hujumu haki zake. Majaji wakiamua kuwa kuahirisha kesi hiyo kuna kiuka nguzo za haki. Ingawa mawakili waathiriwa walitaka haki za waathiriwa kuzingatiwa katika uamuzi huu, kauli ya majaji ni kuwa mizani ya haki haiwezi kuegemea upande mmoja.
And this morning, the Kenyan government were requested.
Ombi la Bensouda kuwataka majaji kuwasilisha malalamishi kwenye kongamano la mataifa wanachama wa ICC kwa serikali ya Kenya imekataa kushirikiana naye limekataliwa. Hata hivyo, katika uamuzi wao, majaji wanasema kuwa serikali haijachukua hatua zozote kuhakikisha kuwa stakabadhi alizohitaji Bensouda zimepatikana na hivyo kutatiza majukumu ya mahakama ya kutafuta ukweli. Hata hivyo, mahakama imemlaumu Bensouda kwa kuchelea kutuma maombi kwa serikali ya Kenya.
Not for one lawyer to determine whether there has been cooperation. It is for the court.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.